Karibu Tuzo Online.
Ni ligi ya ndani ni kama mmedominate. Mmedominate, huu ni msimu wa pili japokuwa bado
Wa pili tunaenda 10 katika 10 yani.
Yeah, lakini bado ligi bado haijaisha, lakini mnaelekea kuzuri zaidi. Kwenye mashindano ya kimataifa mwaka huu pia mmefanya vizuri licha kwamba mlitoka kwenye klabu bingwa, lakini kwenye kombe la shirikisho nadhani hata mataifa makubwa ameanza kuiona. Unaiona Yanga kwenye level ipi hasa ya Kiafrika ukiachana na ligi kuu hapa Tanzania?
Kimataifa Young Africans naiona mbali sana. Napokuambia Yanga wana kitu na watafika mbali, namaanisha kwamba Yanga kweli wana kitu na watafika mbali, kwa maana wanaocheza sasa hivi na wale wanaoandaliwa kusogea kwenye level hizo, yani unaona kuna mwendelezo utakuwepo. Tizama kina Bangala, tizama kina Gaucho, tizama kina Mayele watakapotoka kwenye timu kwa tunasema labda age au kuuza, wanaoingia kwa sasa Dickson Job, Msheli, sawa, watakaoachwa, yani tunasema hao watabaki kwa mwendelezo wa miaka mitatu minne ijayo. Unasema pale una Msheli, una Kibwana Shomari, una kina Ibrahim Bacca, unamuona Bacca balaa ulionyesha, yani ni balaa zito, unamuona kabisa Bacca ndani yake kuna watu zaidi ya sita. Yani kwa ndani ya mwili wa Bacca kuna Inonga, ndani ya Bacca kuna Cannavaro, ndani ya Bacca kuna Dickson Job, kuna Bakari Nondo Mwamnyeto, ndani ya Bacca kuna wachezaji zaidi ya nane ambao ni supabu kabisa. Unasema hawa kawaida kawaida alitakiwa wajigawanye kila mtu kwa uwezo wake, lakini wote wale kakusanya kakaa yeye Ibrahim Bacca mmoja. Huyo atakuwa Yanga zaidi ya miaka 5 mbele. Tunasema labda itokee timu ambayo kwa haraka haraka wanaweza wakaweka zaidi ya bilioni 1 kuendelea, ndio tunaweza tukamwachia beki wa kiwango kile, kwa sababu yule beki sasa anacheza mpira hata Maguire acheze huko Ulaya, anacheza mpira ambao watu wa Ulaya wenyewe unatafuta mabeki wa aina yake. Kwa hiyo kiangalia kizazi hicho cha kina Clement Mzize, kina Dennis Nkane, tizama yani kina Crispin Ngushi, tizama kina Mbundo, namna ambavyo tunasogea kwenye eneo hilo. Kwa hiyo ni kiasi cha kutafuta ma midfield wetu wawili watatu ambao ni wazawa wenye uwezo huo wa kudominate kwenye katikati ya kiwanja. Sisi tutadominate ligi ndani ya miaka 10 na lakini wakati tunaboresha timu yetu wachezaji wa kimataifa unaowaona kina Bangala, tutatafuta wachezaji ambao ni wakubwa zaidi ya kina Bangala. Tunapoboresha wachezaji wa kimataifa kama hao wakubwa, tutaleta wakubwa zaidi na naweza tukasajili wachezaji kutoka Europe zaidi. Ina maana hapo sisi tutakuwa wakubwa sana kwenye bara letu la Afrika. Kwa hiyo malengo yetu ni moja tu, kudominate mpira wa Afrika kwa kuchukua makombe ya Champions League na kombe la Confederation mara tu mara, yani ile back to back. Yani tuwe na uwezo wa kwamba tunazungumzwa kama anavyozungumzwa National Ahli, tuzungumzwe kama anavyozungumzwa Wydad na Raja. Hakuna makubwa waliyofanya zaidi ya kwamba wanaleta quality player ambao mataifa mengine kwenye vilabu vyao hawana. Kwa hiyo tumeanza kuwabadilishia midundo hapa Tanzania. Wakati tunawabadilishia midundo wakawa wanasema mnasajili wa Kongo kwa ama wanamuziki. Na ndio maana tunawauliza, je, ule mziki wanaouona pale sasa hivi wakina Mayele, wakina Bangala, ule mziki wanaouona kwa Joyce Lomalisa Mutambala, wakina Juma Shabani Sojawa Bemba, wale si wa Kongo? Walisema tumesajili wanamuziki, vipi tuongeze sauti ya mziki wetu au tulete tena Wakongo wengine ili ule msondo uwe mzuri, yani ule msondo unoge. Ndio maana tunaposema sasa sisi tukienda Kongo tunasajili mchezaji, wao wakiona ni mwanamuziki, tuongeze sauti ya muziki wetu.
Nini unakipenda kutoka kwa Robertinho, kocha wa Simba?
Mkanda ambao siku hizi siuoni. Yani kwa Robertinho ule mkanda wake ambao aliingia nao ule wa Bukujero na staili yake ya kutembea kama Jay-Z, yani kama Tupac sijui ile anatembea hivi ndio kitu yani, si unajua ile ana bang, yani unajua Robertinho ana bang anavyotembea.
Mkanda upi?
Kwa kitu ambacho na miss ni mkanda, kitu ambacho napenda ni namna anavyo bang au kama amechomoa goli lile la kurudisha anavyocheza na Ndanda au Lipuli, namna anavyoshangilia goli la kurudisha, yani ile anapata sare ya moja moja, lile vibe lake lile, ya mimi na miss sana kumuona Robertinho.
Sawa, wamepita makocha wengi pale Simba, unafikiri wamebadilisha kwa kasi sana. Kocha yupi yani alikuwa akiingia kwenye game anakufurahisha kwako?
Kwa maana ya
Ana vituko vituko, yani vitu vya comedy comedy sana.
Ni huyu Robertinho na yule aliyepita Madrada yule Madridista yule nani anaitwa yule kocha wao alosema amemtoa Madrid mpaka anapiga piga viti yule yani katika makocha ambao hawakutulia machachari, yani mchecheto, mimi nawaitaga makocha wenye wenge.
Yule wa Madrid.
Manake makocha wa mpira wanajulikana, maprofesa, yani unausoma mchezo, kocha huwezi kuwa unapiga piga viti ovyo. Yani kocha yani au kocha wewe umekaa yani unashangilia goli la kuchomoa.
Gomez.
Sio Gomez, Gomez da Rosa achana naye.
Tena Gomez.
Gomez alikuwa mtulivu. Kocha wa madunduka Madrid yule anaitwa jina lake nimelitoka, lakini najua Franco Martinez. Yule Franco yule. Kopo yule Pablo yule bwana Pablo Pablo alikuwa ananifurahisha.
Pablo. Alipiga kile kitu, ilikuwa mechi wapi?
Alikuwa mkoani.
Ilikuwa Tabora.
Bado naye yule alikuwa na wenge, yani mechi inaweza kawa kawaida tu ya kushinda kupiga tactical zako, lakini bado mechi zilikuwa zinamshinda na ulikuwa unamuona wenge lake. Na huyu Robertinho naye namuona hivyo hivyo, naye ana wenge tu, mechi za kushinda za kawaida za sare anashangilia nini, namuona na wenge. Hao ndo makocha wa madunduko ambao wamepita, walikuwa vituko, na huyu ni kituko na vile vile najua anapita naye ni kituko tu. Lakini kama makocha waliwezi kupatia ni huyo Gomez na kidogo Uchebe kidogo wa makocha wawili na Kishingo kidogo alipatia, ila kwa hao wengine unajua, yani madunduko wamekuwa kama Chelsea hivi, timu ambayo ndani ya miaka mitatu unaweza kufundishwa tena miaka 10 na makocha 15 20, yani wanabadilisha badilisha. Si Profesa Nabi kama Ferguson atakaa sana pale.
Sawa, level ya Nabi unaweza ukasema class ya Nabi. Umeona makocha wengi kwa upande wa Simba. Unaweza ukamlinganisha na nani kwa upande?
Nabi afanani.
Goli.
Nchi kwanza nakwambia mimi wamepita kweli makocha wa mpira, lakini hakuna kocha Tanzania amewahi kuja kufundisha mpira, kocha kweli yani amekamilika kama Profesa Nabi. Yani Nabi anaanza alafu kuanzia makocha wote waliowahi kuja Tanzania, nakwambia mimi sasa, walofundisha timu za taifa, walofundisha Yanga, wakafundisha na madunduka, makocha wote waliowahi kupita, kocha wa kwanza bora kufundisha mpira Tanzania ni Profesa Nabi.
Yaani kuanzia utulivu wake na
Wa pili kufuatia anafuatia Hans van der Pluijm, watatu anafuata anaweza kawa Kishingo au Chebe au Gomez, ndio anaingia, watafuatia fuatia hapo mbele, watakuja kina Micho kina nani. Lakini kwa niliowatizama mimi, niliowaona makocha wa kuanzia 98 mpaka sasa hivi, makocha wa kweli wa boli wa kwanza Nabi.
uliwashuhudia wewe.
We
Ana vitu.
Nabi anamtoa Mayele, anamuingiza Nkane, wanapata matokeo. Nabi anamleta Baka, anamwambia Bakari Nondo kaa nje, Ibrahim Bacca anacheza. Profesa Nabi anaweza kumwambia Aziz Ki nje, leo anaanza Mudasiri namba 10 na anapata matokeo. Huyo mwalimu hayupo nchini na wala hajawahi kutokea.
Kwa Nabi hata ligi kuu ya Uingereza anafundisha.
Nabi ni kocha ambaye anatakiwa akafundishe Chelsea iweke sawa. Nakwambia mimi Nabi anaweza kwenda kuifundisha Chelsea kakaa sawa. Usichukulie poa, leseni na mruhusu, ila anaweza kwenda kufundisha UEFA Pro.
Sana ana ile nini UEFA Pro.
Kwa hiyo yule bwana mkubwa leseni yake ni kubwa, ana uwezo kwenda kuifundisha Chelsea. Ni swala la muda tu, kwa sababu Nabi ukimwangalia ana kitu na anaweza na atafika mbali, ila mpaka Yanga tutosheke, maana sisi tunapenda kutosheka. Nabi akae pale miaka 5 7, nakwambia sisi akae pale alipo hela nyingi, amalize muda wake, akimaliza anaenda kupumzika.
Kwa hata angelipa milioni 50 nyinyi burudani.
Sasa anafanya kazi kwa wazungu.
Bana, shukrani sana.
Haina noma, siku mwema.